Katika video iliyopita tujifunza jinsi ya kutenganisha majina mawili na majina mangapi yakiwa matatu, lakini tuliona kwamba hiyo sehemu tulijifunza inafeli, majina yakiwa mawili pekee yake inafeli inakuletea error in value. Sasa leo tunajifunza jinsi ya kutenganisha majina yakiwa mawili au yakiwa matatu kwa pamoja. Kwa hapo tuongeza sehemu ya jinsi, hapo tuseme idadi ya herufi hii, baadaye tutaificha jinsi tabaki hivyo jinsi ilivyo. Hatua ya kwanza ndio hii, tunaanza kuandika majina husika. Hatua ya pili tunaangalia idadi. Andaa sehemu itakayokuwa inaonyesha idadi ya herufi kwenye haya majina, ndio hapa. Kwa hapa tutasema tutatumia formula moja ambayo sitakuwa na formula nyingi nyingi, na yenyewe itakuwa na formula ya if pale, itakuwa na formula ya nini, formula ya length, len, itakuwa na formula ya trim tulijifunza kwenye baadhi ya video, itakuwa na formula ya substitute. Hii if kama hii ni length, yani idadi ya, kwa mfano tutasema sasa na length ya hii yote tatuletea nini? Tatuletea nini? Ni 18, lakini hapa ikijumlisha nini na space zile. Trim yenyewe huwa inaondoa space vyote ambavyo vipo. Kwa mfano hapa kama tunaandika majina fanya kaka double space, sasa nyingine nini, hii trim inafanya inaondoa hizo double space na kubakiza ni space moja pekee yake. Kama umezidisha space nyingine kwa tena itafanya itatoa. Kwa sasa na trim hii hapa labda, kwa itatetea jina likiwa halina nafasi, kama nafasi zingine zimezidishwa. Kwa mfano mtu akaandika pale, akaandika Yoshua alafu akaweka space mengi, wewe kimaliza int basi ni trim inafanya inatoa hizo space zisionekane, hizo zingine zilizozidi. Ndio kazi ya trim. Substitute yenyewe sawa sana substitute hapa anasema replaces existing text with new text in a text string. Yenyewe ni kwa ajili ya ku replace, kwa ajili ya kubadilisha ikae maandishi mengine, na inakuwa na visehemu hivi vya text, old text, new text na hii instance number. Kwa hiyo na yeye tutaiangalia sasa kipengele kimoja baada ya kingine. Sasa tutatumia hapa kwenye sehemu ya idadi. Kwa hapo tutasema sawa sawa na ili si hesabu, tutasema sawa sawa na if length ya hii b2, if length ndani ya length hapa tutoke hiyo trim ili itoe nani space trim hiyo. Sasa ikiwa sasa na 0, basi sisi isituletee kitu chochote kile, iache wazi. Else vinginevyo ifanye haya yafuatayo: length of trim pale, trim hiyo b2 ngambano pale, tunatoa sana ambayo haina, tunatoa sasa space zote mpaka kina jina peke yake. Kwa length substitute ile pale, substitute b2 comma kwenye space comma empty, alafu funga bano pale, funga bano pale, funga bano pale, najumlisha na moja, alafu nafunga bano pale. Haya, kwa hiyo tunasema kwamba hii ana Yoshua nyingi yako majina mangapi? Yako majina matatu. Kwa nashusha hivyo kwa chini hapa, yako majina mangapi? Yako majina mawili. Hapa tuandike jina moja tu la Amida, yenyewe nasema liko jina moja. Tuandike nyingine kama nne, tuandike Heri Jacob Anangishe Wakimbizi. Yes, yako manne. Kwa tunaenda sasa kutumia sasa jina la kwanza, jina la pili na jina la nne, jina la tatu na jina la ukoo, kutumia hii idadi ya haya, kama sehemu hapa kwa matatu, hapa kwa mawili, hapa moja, hapa manne. Tunaanza sasa. Kwa hii ni hatua ya tatu. Andaa formula za kuonesha jina la kwanza kwenye seli namba 2, kwenye seli namba 2 hapa C2. Kwa tunasema sawa sawa na formula yetu, tutasema if, tuanze moja kwa moja na validation, if G2 ni hii hapa, if G2 kama iko wazi basi iache nini, iache wazi, vinginevyo if hii G2 ikiwa sawa sawa na moja, ya jina likiwa sawa sawa na moja, basi ituletee hilo jina hilo moja. Vinginevyo sifanye haya yafuatayo. Tutasema left B2 comma left inakuwa na sehemu ya text, text ndio hii hapa, alafu number of characters. Nataka sasa tupate number of characters kwenye hii sehemu yote, ambayo utatumia search. Search inarudisha idadi ya namba juu na space kwa kupunguza moja pale. Tutasema pale comma search mpaka kwenye space kwenye hii B2, funga bano pale, toa moja, funga bano, funga bano, funga bano, kumesha tuletea pale ana vuta paka pale chini, kumesha pale kwa jina moja pekee ni Hamida, na haya mengine Ana, Hamisi, Faustin, Faustina, Goodluck, Hamida, Hero. Hapa baadhi ya formula ninazotumia sijaelezea sana kwa sababu tayari nishaelezea kwenye video ya kwanza. Hii ni video yetu ya pili kwenye mfululizo wa jinsi ya kutenga majina kwa kutumia formula. Kwa kama hujaangalia hiyo video ya kwanza, basi naomba ifuatilie ili angalau upate ABC za hizi formula ninazotumia hapa. Twende hatua ya 4, andaa formula za kuonyesha jina la kati. Jina la kati hapa kwenye D2 itakuwa sawa sana, tutasema if G2, kama G2 ni sawa sawa, kama G2 ipo wazi, basi iache wazi. Vile tutasema if G2, sorry, nimeweka G2 kwenye F2, so ni G2. If G2 hapa ikiwa sawa sawa na moja, kama G2 ikiwa sawa na moja, basi ilete tu hilo nini, ikiwa sawa na moja iache wazi, kwa sababu moja maana itaonekana kwenye column ya first name, kwa hiyo iache nini, iache wazi ikiwa sawa na moja. Vile vile if G2, kama G2 ikiwa sawa sawa na mbili, ikiwa sawa na mbili iache wazi hapa katikati, kwa sababu ikiwa sasa kwa majina mawili, kwa jina la kwanza itaonekana kwa jina la kwanza, afu jina la pili itaonekana kwa jina la ukoo. Hapa katikati pale patabaki wazi. Kwa kama G2 sana mbili na yenyewe bado nini, bado iache wazi hapa katikati. Basi vinginevyo ituletee jina la katikati hapa, tunasema mid, inaonyesha ifundisha hiyo function. Kwa sitaizungumzia sana hapa. Mid comma search mid inakuwa na sehemu ya mid inakuwa na sehemu ya text, start number, afu number of characters. Kwamba text yetu hii ndio hii B2 hapa, alafu ianzie namba ngapi, ianzie herufi ya ngapi, naweka namba pale. Kwa namba hiyo tunaweka kwa kutumia search, na vivyo hapa number of characters, kwamba baada hapo iende character, utetie characters ngapi, na kwa hiyo nitatumia search. Kwa hiyo kuna search nyingi nyingi hapa, kwa hapo mid, hapo tunafuata search hii hapa, sehemu ambazo ziko wazi, koma B2 pale, koma 1, funga bano, najumlisha na moja, na koma, search nyingine, sehemu ambazo ziko wazi kwenye B2, koma search nyingine, sehemu ambayo iko wazi kwenye B2, koma 1, alafu tutajumlisha na moja, funga bano pale. Hapa tunatoa message search. So hii search ya mwanzo imezungumzia yote, alafu kutoa sasa ile ambayo inazidi huko mbele, koma B2, 1 mabano 1 2 3 2 3 4 5 1 2 3 4 5, enter pale. Kwa hapo naona sehemu kwa majina mawili imeacha wazi, hapo jina moja fanya imeacha wazi. Kwa tunasema jina la tatu. Hii ni hatua ya tano. Hatua ya tano na ya mwisho kwa somo letu. Hapa tunasema andaa formula za kuonyesha jina la ukoo kwenye cell E 2 E2. Hapa tutasema sawa sawa na if kama G2 is empty, haina kitu, basi iache wazi. Haya, sasa vile vile kama if G2 ikiwa sawa sawa na moja, yani jina likawa moja peke yake, na kwenyewe kudibidi iache wazi kwa sababu hatakuja kwa jina. Sasa na moja, basi iache nini? Iache wazi. Haya, if G2 ikiwa sawa sawa na mbili, ikiwa sawa na mbili, ifanye kazi hii, tutatumia right hapa. Kwa ikiwa sawa na mbili tuseme right by B2, comma length ya B2. Hapo toa search, tafuta sehemu ambayo iko wazi, alafu kwenye B2 funga bana, funga bana pale, itakuwa tumeweza zikuwa ni kama mawili, ni ile tumeshaiona ile formula ambayo nilifunza hapa, majina mawili, kama if kama G2 ni sawa sawa na tatu, basi na nyewe ile tutumie right pale, formula right yenyewe hapa, right B2, comma length ya B2, funga bana pale, tutoe hii length yote, alafu tunatoa na search iko wazi ya B2, comma search, comma search sehemu iko wazi, comma B2 hii hapa, comma 1 pamoja, alafu tajumlisha moja, mabano mawili pale, funga koma. Na kwa ikiwa haina kitu, yani ikiwa majina manne iache wazi hapa, au ikiwa majina matano, kwa tunafunga pale 1 2 3 4 1 2 3 4, weza enter pale. Kwa hiyo imeshatuletea pale save. Kwa majina kama matatu nyingi pale, ana ya nyingi, Hamisi Maulid Abdalla ile pale Abdalla, hii Mwananzila, hii Jacob pale. Haya, Goodluck Nehemia hapa inaacha wazi, Nehemia inakuja pale mwishoni. Amida iko jina moja peke yake hapo wazi, na hapa wazi. Huyo mwenye majina manne huyo, hii sehemu ya mwisho hii hatajaza kwa sababu inachanganya kwamba sasa tutumia ipi tujue sana, hii anangesa au hii Mwakibibi. Kwa mpaka hapo utakuwa tumeshani. Baada ya kuanza zile jinsi pale, kwa mfano hiyo hapa ni K, hii hapa ni M. Kama nilivyosema muda ule, kama tutaifunga sasa iwe kama nini, iwe kama template fulani, kama template fulani. Kwa mfano nataka mpaka majina, kwa majina ngapi? Mpaka majina 300, 350, alafu mpaka pale, mpaka pale, weka hizo nini borders, au mtakapo tu ya formula, copy tu ya formula mpaka pale, mpaka zinafanya kazi hizo. Kwa hiyo tutatengeneza kama template fulani ya majina inatenganisha majina hapo. Na hatua nyingine sasa ni kuweka hii template isiwe inaharibika ovyo. Tunakuja kwenye view hapa, No, ni hiyo, bonyeza control 1, hide the formulas. Kisha hide hapo, tunakuja tunaruhusu kwa mtu kuandika hii sehemu peke yake, ila kubali hajaruhusu. Okay, iende mpaka huku yenyewe hapa mwishoni, alafu hiyo inaweza kuacha ikawa wazi hivyo hivyo. Hapa idadi ya majina. Baada hapo tunairuhusu tu hii sehemu kuandikwa hiyo peke yake. Sehemu nyingine tunafanya tunaifunga control 1, hiyo unlock. Okay, kwa hiyo baada hapo tuna lock hii sehemu yetu, review, protect, sio password kwa saizi, nabonyeza okay basi, ila tayari hii sehemu mtu anaweza kaedit tena. Naambia hii ni read only, hata kwa nini ni read only, ila huko unaweza kaandika kwa mfano Leonard Jeffrey, Jeffrey afanya kazi pale. Kwa hiyo hasa cha kufanya hapo sasa, mtu akishafanya hii, akishaandika majina yake na yakatenganishwa hivi, yeye atachofanya atakopi tu haya, kwa mfano kuanzia pale mpaka pale, kama ni machache. Hapo tunaweza control C kama kuna sheet ambako tunaenda kuyaweka hiyo sehemu ya namba, hiyo sehemu ya majina hapo, tunaweza control C hapa, niweke hapa, right click hapo, tunaweza paste special, nitakuja paste values only. Okay, kwa haya majina atapata kuja majina kama majina peke yake bila zile formulas na namba yake pale, sasa yake pale 1 2 na kadhalika na kuendelea. Kwa hapa copy itakuwa vile vya copy nini, copy na jinsi ili zije moja kwa moja zote hapa. Kwa njia hiyo tu tunakuwa tuna na template yetu, na template ukihitaji basi unaweza kunijulisha na kufanya na kutumia ukaitumia kwa shughuli zako hizo ambazo zinahitaji kutenganisha majina, jina la kwanza, jina la kati na jina la ukoo. Basi kwa maswali, maoni au ushauri tuandikie kwenye comments na sitayafanyia kazi. Asante sana na karibu sana.